Amplifier on your radio, Millard Ayo mawinguni, Frida Amani pembeni yake kama dawa kama sawa. Ni Clouds FM, the people station into you, popote pale ulipo Tanzania au nje ya Tanzania pia, maana najua tunasikizwa hadi nje ya Tanzania.
Of course.
Asante sana kwa dada yangu anaitwa Tanya kutokea Atlanta, Georgia. Atlanta, wanaweza wenyewe Atlanta.
Atlanta.
Ni Atlanta bana. Atlanta tu.
Atlanta, Georgia.
Ile tu ni Atlanta. Wengine wanasema Atlanta, Georgia.
Atlanta.
Usipomsikiza vizuri sasa bana, piga laana au kapiga nini?
Unaweza ukasema ni eneo jipya kabisa.
Namna gani?
Kabisa. Lana ni wapi?
I'm from Atlanta.
Mm.
Msitufanyie hivyo jamani.
Noma sana.
Wanasema wale ambao tunaigaga accent za Kimarekani.
Ndo tunaharibu.
Ukisema literally watu wanajua wewe sio Marekani. Hilo ndio neno pekee lina prove kwamba wewe unatuigizia wewe.
But accent ni accent tu.
Accent ni accent.
Ni
Wenyewe watamka wewe.
Wao wana yao. Yaani lazima uikosee ukiwa ambao sio mwenyewe.
Huwezi kuipatia yani.
Of course, of course.
Na ukijaribu kuiga unachekesha.
Mm. Ah.
Basi sawa.
Kuna kauli moja nilikutana nao mahali, nilihangaika sana kuipatia. Deteriorating. Yaani sitaka nisahau. Yaani nilikuwa kila nikisema inakuwa tofauti. Yaani nimejing'ata, nimefanya nini mpaka sasa hivi naipatia kwa sababu ya hiyo haso.
Noma.
Maneno ya kizungu sio mepesi.
Sema lakini inakuwaga tu poa ubaki na accent yako tu. Kama English ulikuwa unasema so into you, ipige tu so into you hivyo
Mm.
No, I think the issue unajua ni nini?
hivyo.
Issue ni kwamba kuna wale ambao tumejifunza Kiingereza kwenye movie. Si
Okay.
Mm.
ndio?
Mhm.
Au umejifunza Kiingereza kwa kuangalia waigizaji wasanii wa Marekani wakiwa wanafanya interviews.
Mm.
Unadhani utaongeaje? Accent unaichukua.
Mm.
Lakini kwa mfano kuna mtu mmoja, hii topic ilikuja siku moja, kuna mtu alikuwa anasema sio poa kuiga accent. Sababu unaweza kuwa unajua yai lako unazungumza Kiingereza chako, lakini ukawa unazungumza kwa accent yako wewe.
Mm.
Akasema kuna mtu mmoja alishawahi kwenda naye siku moja, alimpokea mtoni Marekani nini, kwa ile kutaka kumuonesha kwamba naye yeye ni mbongo, lakini kwamba ndo nishaloa mimi huku nini kwa kama
Eh.
Nini?
Mnyamwezi nini, unajua zile.
Bonia hiya.
Bodi yeah. Akaenda naye kwenye mgahawa, anaongea sasa ile, unajua unaagiza ile drive through ile, alafu unakuwa unaagiza chakula, akawa anajua anaongea Kimarekani yani.
Mm.
Sasa
Lazima tu unatofautiana.
unajua wewe yani kama mimi eti Frida nimpokee mtoni kule, alafu nijidai kwamba mimi nishakaa huku muda mrefu, kwa hiyo nishakuwa kama wao.
Mm. Uko nondo.
Hasa Frida akinisikia mimi anaona kabisa mbona kama huyu jamaa accent yake anailazimisha.
Mm.
Yani inakuwa kituko badala ya kuwa unyama.
Inakuwa unyamwezi au nini?
Eh. Ah,
Ndo hapo sasa bana, ni bora watu wangebaki tu na accent zao, sawa?
Mm. Ila sisi ndo naona tunahangaika sana kuzitafuta accent za watu. Sisi
Nadhani ni ulimi wetu pia.
au ulimi wetu. Maana si ndo yani kuhangaika kwa maana gani?
Of course.
Ndio tunatamani zaidi kuzungumza kama wao tukiamini ndio Unyamwezi.
Mm. Lakini
Lakini wengine watu wanasalia kwenye nani zao.
Saa nyingine sio,
Vile vile mtu amejifunza Kiingereza cha kujifunza, anazungumza kawaida kabisa kama ambavyo amejifunza.
yeah.
saa nyingine.
Mimi nishaona, mbona nishaona wa Kenya Marekani ambao wamekaa Marekani muda mrefu.
Mm.
Kuna jamaa ana mgahawa miaka mingi, lakini ukisikia Kiingereza chake ni cha Kikenya.
Mm. Yeah.
Hata wa Nigeria naona wengi wakiwa hata kule, yani accent yao ni ile ile.
Mm.
Mimi hapo natetea kidogo, nasema ni ulimi. Yaani Kiswahili ambacho sisi tunachokiongea hivi, ukiongea Kiingereza, sisi accent ni ipi? Unless labda wewe umetokea labda wapi, umetokea Mwanza, una ile accent ya Mwanza, ukiongea Kiingereza utaondoka nao ile ile.
Mm.
Lakini kwenye hii watoto wa Dar es Salaam,
Mm.
Mm. Hatuna accent.
sisi tu wenyewe ni ng'ong'o. Aya, utakuja ukiongea Kiingereza kinaongeaje? Lazima kwa sababu accent original ni ipi? Kwa mfano wewe ni mtoto wa Arusha, uongee maneno ya Kiingereza kwa aina ya accent ya Arusha inakaaje? Sio kwamba unajifosisha, ni ulimi wetu. Na ukitaka ujue hiyo ni kweli, angalia the kids ambao wanakiongea Kiingereza fluently, wanavyokiongea wao.
Okay. Mm.
Mm.
I gotta do what I gotta do.
You know what I mean?
You know what I'm saying?
Mm.
Hello? Si unaona wanaongea kama wale kabisa kidogo.
Eh.
Wanakaribiana, lakini Wakenya wanakuwa na accent ya Kikenya.
Hapa.
Wa hapa kibongo bongo watoto ukiongea nao unaona kama wanaongea na I don't know.
Lakini unaona kwa mfano kama Waganda.
Mm.
Umeona Waganda wanavyozungumza Kiingereza chao na accent yao.
Ah. Mm.
Of course.
Umeona sasa, imagine Mganda kama yule akienda mtoni Ndo ajidai sasa kama anataka kupiga, you know, gotta do what I gotta do.
Utafute Umarekani.
You know what, yeah.
Inakuwa mbaya hiyo.
Yes, inakuwa ni noma. Sasa ni kama hata sisi. Nadhani hata sisi accent yetu inajulikanaga, yani kwamba ukikutana na Mtanzania ambaye anaongea Kiingereza, kuna namna fulani tu you can tell kwamba huyu ni Mtanzania.
Kweli?
Eh.
Mimi hapo nina shida nayo. Hiyo naikataa.
I've been waiting for this.
Ah, sasa huyo ni huyo Mhaya kabisa.
Kila neno linasikika kama lilivyo.
Hao ni Wahaya.
No, because if you want to interrupt, you need to, yani unamuona kabisa.
Wewe usikii uhaya huo.
Hapana bana, hiyo sasa uhaya.
Hiyo Hamna, si mimi nakwambia, angalia watoto, achana na sisi.
Huo sasa ndo Utanzania.
Angalia watoto ambao wanaongea Kiingereza, accent yao ikoje?
Ambao wameanza kujengwa na Vingereza tangu wadogo.
Hawana accent hii ambayo sisi unaizungumza hiyo.
Basi sisi hatuna accent.
Wafuatilie hata okay,
Sisi kama nchi hatuna accent ya Kiingereza.
Hiyo ndio inaonichanganya.
Kwa hiyo vyovyote mtu atakavyofanya basi kila mtu anabuni accent yake.
Eti sisi kama nchi yetu accent.
Hatuna. Mimi natetea hapo kabisa. Natetea.
Ah, tunayo bana.
Hatuna, mimi nakwambia.
Tunayo. Ukienda hata kwa sehemu kama ambavyo
Alafu hiyo aina yako unaongea na unaongea kwa caps lock. Yaani tuache kidogo.
Ano, kwa sababu sisi najua wengi wetu, siwezi kusemea wote, lakini wengi wetu kwa sababu Kiingereza sio lugha yetu. Kwa hiyo Waga tunaisema sio lugha ya kwanza.
Sio lugha ya kwanza.
Huwa tunaisema kwa tahadhari au kwa kuwa na stops na vituo yani. Hauwezi kufululiza hivi.
As I would like to be here, I would like to tell everyone this is Amplifier of Clouds FM.
Vituo vikubwa vinaonekana, koma zote zinaonekana.
Caps lock.
This is exactly what we have been expecting. Because if you want to generate the income, you need to wait until, you know, yani unakaa kama mtu. Sasa ukijidai ukienda hivyo, kama unaenda kwa stops hivyo, alafu ukienda mtoni huko unataka kuongea kwa haraka.
You know what I mean?
Kwa sababu kwanza Wamarekani wanaongea kwa haraka. Hivyo. Sasa unaokota vipi? Mimi nishapiga pardon kama mara nyingi tu. Yeah, again.
Pardon, again.
Say it again.
Hata mimi nazipiga hizo sana. Kwanza naturally tu na tatizo la kutokusikia vizuri, alafu bado wewe ukaongea kwa haraka.
Unamsikiliza vizuri.
Unanyanyasa. Jamani.
Basi fresh.
Oh, yeah.
Yeah.